Sasa bangi nilikonga.
Na bangi ilikuwa inatoka wapi na ilikuwa inaingiaje prison?
Si maskari wanaleta. Hata matenje tulikuwa tunatumianga ile ya kupiga tu nyumbani, mko aje? Takuja kotini siku fulani.
Askari analeta aje bangi?
Askari analipwa. Analipwa, anakuja na vitu. Simu, hiyo bangi.
Oh. Okay.
Sasa akileta inalipwa yake.
Ni sasa mnatumia.
Inalipwa yake pesa yake yenye sasa yule mwenye ameletewa atakuja kuuza. Sasa anauzia sasa watu wenye walikuwa wako ndani.
Oh.
Sasa mnafuta futa sasa anasema wakifunga nyumba ya usiku juu wanafunga huko nyumba 5:30. Sasa ikifungwa nyumba sasa mnaanza kuwakisha moshi, kila kona ni moshi.
Wewe puff yako ya kwanza ilikuwa aje? Na ni nini ilikupush kutumia kitu kama hiyo?
Unajua aje? Wale wenye wamekaa nasema kama mnataka kuishi boa, eh? Ndio msisumbuliwe na marehemu, eh? Eh? Unajua kuna watu wenye wanapiga duru usiku, eh? Marehemu amenitembelea bwana. Sasa anakuambia konga bangi ni marehemu sikutembelea.
Oh, marehemu mwenye sasa amekufa ule.
Ndio Ndio sikutembelea. Lakini ni Philips hawezi kukutembelea, anakutembelea aje? Sasa unasikia jamaa
Kuna watu walikuwa wanasema unatembelewa.
Anakutembelewa bwana kama skeleton. Sasa ukisikia anakuambia sasa unakonga hiyo. Sasa siku ya kwanza wa kukonga.
Okay. So tulia kidogo. Wewe mlienda mkaeka watu wa mada pamoja.
Watu wa mada room ni yao biwa.
Okay, yao. Okay. So hiyo siku yenye uliingia ndio ulivuta ama ulikaa kaa kidogo?
Hapana, nilikaa wiki 2 bwana, nikasema hapa ni wakaliki bwana.
Kwani watu walikuwa wanapiga nduru kila usiku?
Kuna wale wenye wanapiganga nduru. Unajua huko ni kabila, wako kabila wengi sana. Kuna Wakisii, Wajaluo, na Wakale. Wakale wako wengi sana. Chuo ni Kericho.
Ni akina nani walikuwa wanatembelewa sana sana?
Sasa Wakisii. Sikia Mkisii bwana anapiga nduru na luka saa, sasa nimetembelewa na marehemu.
Alikuwa anasema marehemu amekuja kufanya nini?
Amesema amenitembelea bwana.